Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina, amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu wa Islamu, huyu shekhe huyu mnaomuona hapa, huyu shehe huyu wanamuita au sijui anaijiita, maana sijaelewa hapo, anaitwa shehe. Kuna nani yake kule ya TikTok kule anaitwa Shehe Sharifu Makarama. Huyu Sharifu feki huyu ana mambo ya ajabu huyu shehe, balaa huyu. Huyu shekhe kwanza, hii mada yake hii hapa hii, ukienda kwenye TikTok utaikuta kule, hii hapa hiyo, mbona iona hii picha yake hii. Kwanza alizungumza mambo mengi sana. Kwanza alisema, alisoma kwanza, alikaa anaanza pale mwanzo asema bismillahi rahmani rahim. She, so bismillahi rahmani rahim she wewe. Hii ni bismillahi rahmani rahim. Kosa hilo. Bismillahi rahmani rahim. Afu akaenda Mtume anasema fa inna asdaqa hadithi fa inna asdaqa alhadithu. Sio hivyo, unakosea, unamkosea heshima Mtume wewe. Kiarabu iko sio chako. Hiyo ni lugha ambayo inachunga kanuni. Fa inna sio fa, fa inna ahsa, inna sio fa inna, inna asdaqal hadithi sio hadithu. Ndugu zangu, nisimzulie uongo. Nenda kwenye ile TikTok yake, andika shehe kwenye TikTok, afu andika Shehe Sharifu Makarama, afu utaangalia hii picha, hii video hii hapa, hii unaiona hapa, utaiona, afu utafuatilia ninavyosoma. Anakosea sana huyu shehe, anakosea sana. Akasoma soma manani mengi sana. Mimi nimefuatilia video zake nyingi sana. Anakosea sana huyu shehe, anakosea sana huyu shehe. Katika vitu ambavyo nimeona huyu, mimi sipendi sana kuwakosoa watu wala ni kuona mtu nani, lakini sasa hii nimevumilia nikawa nikashindwa. Akasema eti hija eti ni haramu, eti mtu akienda hija eti hakuna kwenye Uislamu hija. Allahu akbar! Huyu shehe huyu ovyo kweli huyu. Huyu shehe mimi nadhani kama ana mashetani huyu. Ana mashetani huyu shehe, mishetani hii inampotosha hii. Kwanza anatoa tafsiri yake yeye mwenyewe, yani Qur'an anatafsiri yeye mwenyewe. Sasa wewe si tu wewe vipi? Wewe unafasiri Qur'ani wewe mwenyewe kwa rai yako. Unaona tu wewe mwenyewe unafasiri Qur'ani kwa wewe mwenyewe. Qur'ani ifasiriwe na wanawachuoni, wao ndio waifasiri Qur'ani, sio sisi hatufuati maneno yako wewe. Sisi tunafuata maneno ya wanawachuoni. Qur'ani wao wameifasirije? Nasema eti hija haifai kwenye nani hamna. Nenda ndugu zanguni, hata hapo ukiangalia kwenye picha yake hapo zimeandikwa hapo juu vitu ambavyo kavipinga hapo. Allah anasema katika surati Al-Imran aya 97 anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Tafsiri Ibn Kathir anasema kwamba hadha wujubul hajji ala nnas kafa ala alfawri fi aswahi qawli ulamai. Anasema kwamba hii aya Allah alivyosema hapa, huu ni wajibu wa hija juu ya watu wote, juu ya kufanya haraka, juu ya kauli iliyokuwa sahihi ya wanawachuoni, ala man istataa ilaihi sabila, kwa ule mwenye kuweza iliko njia ya kwenda, mwenye kuweza njia ya kwenda, mwenye kuweza gharama nini, ai man qadara ala alwusuli ila Makka. Kaangalie katika tafsiri ya Ibn Kathiri, yani kwa ule mwenye kuweza kufika Maka, wa in kanat bainahu wa bainaha masafatun baidatun, hata kama ikiwa kati yake na huko Maka kuna safari ndefu sana, aende hivyo hivyo. Wa qawluhu, na Allah hapa alivyosema wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, anasema kwamba qala Sa'id ibn Jubair, amesema kwamba Sa'id ibn Jubair amesema man wajada, yule ambaye kwa kapata saatan, yani kapata wasaa, kapata muda, yani alikuwa na uwezo, falami yahuja, ka hakuhiji, fahuwa kafiru, huyo ni kafiri. Yeye anasema kwamba mwenye kuhiji huyo ni mtu wa motoni. Allahu akbar! Huyu shehe huyu ovyo kweli kabisa, anatafsiri yeye mwenyewe tafsiri yake tunayotaka.
Shehe, acha mambo ya ovyo bwana. Tafsiri ya Qurtubi ya Tabari, kaangalia katika tafsiri ya Tabari kwenye aya hii, kwenye aya sio aya hii, kwenye aya ya Suratul Baqara aya ya 196, Allah alivyosema wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara minal hadi. Kaangalie Qurtubi anasemaje kwenye tafsiri hiyo. Anasema wa akmilul hajja wal umrata lillah, kamilisheni hija na umra kwa ajili ya Allah. Fa innahu furidha alaikum itimamuha, haika hiyo imefaradhisha juu yenu kuitimiza. Idha dakhaltum fihima fala yahillu lakum qat'uhuma, si halali kwenu nyinyi kuzikata hizo yani si halali kwenu nyinyi kuzikata hizo kabla itimamihima, kabla ya kuzitimiza. Kaangalie shekhe, Allah anasema waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Aya nyingi sana shekhe, mimi sina haja ya kutolea aya nyingi. Wewe mimi naona wewe unafuata warai yako wewe. Huyu shekhe alisema kwamba mashindano ya Qur'ani kadhalika ni haramu, mwenye kushindana Qur'ani sijui enda motoni. Huyu shehe huyu mimi shehe, aya ziko nyingi sana, toa kwenye Qur'ani, tena sio kwa tafsiri yako wewe, tafsiri ya wana wa chuoni na hadithi toa. Tena sio hadithi utafsiri wewe, wanachuoni wametafsirije ile hadithi, sio wewe. Sisi hatuwezi kufuata rai yako wewe. Wewe unadanganywa na mashetani huko wanakuja kutuhubiria sisi eti tu nani. Wewe mtu ovyo kweli shehe, nimekuona mtu wa ovyo kweli. Kwenye mashindano wanachuoni wamejuzisha mashindano ya Qur'ani, wanachuoni waliofahamu Qur'ani vizuri na wakazifahamu hadithi. Kaangalie katika Suratul Baqara aya 148, Allah anasema fastabiqul khairat. Yaqulu ta'ala, Tabari inasema kwenye aya hii fasari'u ayyuhal mu'minuna ila ma amarakumullahu bihi. Tafsiri ya Tabari anatafsiri aya hii kwamba Allah amekusudia wafanyeni haraka nyinyi waumini kwenye yale ambao akuamrisheni Mwenyezi Mungu katika amali bitwaatihi, kwa kumtii yeye, wa iqami swalati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wal inabati ila taatihi, na kurejea kwenye kuelekea kurejea kwenye kumtii Allah, fi kulli ahwalikum, kwenye hali zenu zote. Wastabiqu ila fi'lil khairati, afu fanyeni haraka shindananeni. Ntakiwa mtu uwe unashinda kwenye kufanya mambo ya kheri. Kheri Qur'ani, kheri sio kheri. Kwa mambo ya kushindana hayo, ndugu yangu shekhe, wewe una matatizo, nimekuona matatizo. Lakini shekhe alizungumza kuhusu tarawehe, akasema tarawehe, sijui tarawehe kuswali msikitini kwa jamaa ni haramu, tena atakayefanya hivyo anakwenda motoni. Allahu akbar, Allahu akbar. Shehe, wewe una matatizo makubwa sana. Huyu shehe mimi naona ana majanga huyu shehe, na huyu hajakamilika, kama huenda ikaa akili au nini. Sasa kama akili unaona kama haiko vizuri au anachanganya na mashetani. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema sallan nabiyyu sallam fil masjidi, Nabii Mtume Muhammad sallam aliswali msikitini siku moja, dhata lailati, yani usiku mmoja, fasalla bisalatihi nasun, watu wengi sana wakaswali nyuma yake. Thumma salla minal qabilati, akaswali usiku uliofuatilia, fakathura nnas, watu wakakithiri kuwa wengi. Thumma jitamau minal lailati thalitha, kisha watu wakajikusanya kwenye usiku wa tatu, awirabia, au usiku wa nne, falam yakhruj ilayhi, mtume akawa hakutoka. Thumma qala, kisha akasema, inni khashitu, mimi niliogopa, antufradha alaikum, kwamba isije ikafaradhishwa kwenu nyinyi. Kwa mtume yeye ndiyo aliyeanza kuwaswalisha watu kwenye swala ya tarawehe. Sasa mtume kafanya haramu, kwa mtume ni motoni. Wewe shehe, wewe na matatizo makubwa sana wewe. Matatizo. Ndugu zanguni, na kuombeni, hebu ingieni kwenye nani yake, mtakuta mambo ndo anavyosema, si mzuri. Hii picha yake hii mtaikuta kule kwenye TikTok yake huyu shehe huyu.